Uislamu. Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitakatifu ambayo ndiyo katiba yetu, uikubali usiikubali, uiamini usiiamini, Qur'ani ndiyo katiba ya Waislamu. Qur'ani ndiyo muongozo wa Waislamu, na kila kilichosemwa ndani ya Qur'ani basi ni muongozo wa kumuongoza kila mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anatoa ruhusa. Allah tabaraka wa taala anatoa njia kwa vijana, kwa wanaume wale ambao maisha yao yamekuwa duni. Allah tabaraka wa taala anawatolea njia ya kufungua masikio yao na kufungua macho yao, watazame sheria hii, watazame ruhusa hii, je, inaweza ikawasaidia? Allah tabaraka wa taala akasema, bismillahir rahmanir rahim, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. In yakunu fuqaraa, hao wanaume wasiokopi kuoa, wasiokopi ibada ya kuoa, kwa sababu ikiwa watakuwa ni mafakiri wakaoa kwa ajili ya Allah, wakafikiri, wakatafuta yale matunda yanayopatikana ndani ya ndoa kwa ajili ya Allah, Allah naahidi anasema yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatajirisha katika fadhila zake. Oweni, oweni, fankihu ma taba lakum minan nisaa, oweni wale mnaowapenda, oweni wale mnayowapenda katika wanawake, mathna, wawili. Allah kaanza wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Kwa nini Allah ameanza hapa? Allah ameanza hapa ili atumwagie vingi. Ikiwa kuoa ndani yake mna utajiri, sasa wewe ukioa wawili kwa mpigo, unaona hapo utapata mafungo mangapi? Wanawake watatu utapata mafungo mangapi? Matatizo tuliyokuwa nayo huwa sisi tunaangalia upande umoja, tunasahau upande mwingine. Sisi leo tunaangalia mabaya ya mtu kuwa na mke zaidi ya umoja, mabaya, hatujui mazuri wala hatuangalii mazuri ya mtu kuwa na mke zaidi ya umoja. Hivi kweli kuwa na mke zaidi ya umoja ingelikuwa ni matatizo kama tunavyofikiria, Allah katuamrisha ndani ya Qur'an, Allah katutaka ndani ya Qur'an. Umekwishakaa wewe uliyekuwa na mke mmoja ukajitazama maisha yako na upungufu wako. Mtoto mwanaume analelewa, mama yuko Omani, baba yuko hapa. Leo mtoto analelewa, baba hayuko, mama yuko hapa. Leo mtoto analelewa, baba yuko safarini, mama yuko sokoni, mtoto yuko kiholela. Unategemea huyu mtoto atakuwa amiri wa Uislamu? Katika hadithi Abu Dharri, Mwenyezi Mungu amridhie, yeye na maswahaba waliokuwa pamoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafahamisha maisha ya ndoa, anawafahamisha ubora wa ndoa, anawafahamisha uzuri wa ndoa. Abu Dharri anashtuka, maswahaba wanashtuka. Qalu ya Rasulallah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun. Allahu akbar. Masahaba wanamuuliza Mtume, ya Rasulallah, unatuambia kwamba kuishi na mke wako ni ibada, kumtazama unapata thawabu, kucheka naye unapata thawabu, kutania na mkeo unapata thawabu. Ya Rasulallah, tunakuuliza, hivi mmoja wetu kukutana na mke wake, kuingiliana na mke wake, ibada ya kimwili, hivi mmoja wetu anapata thawabu? Mtume akawauliza, hivi mmoja wenu Akichukua matamanio yake akayapeleka kwa mwanamke asiyokuwa mke wake, atapata dhambi? Maswahaba akasema naam, atapata dhambi. Akasema ikiwa kwamba matamanio umeyapeleka kwa mke asiyokuwa mke wako, kama unapata dhambi, ukiyapeleka kwa mke wako unapata thawabu. Una akili timamu? Wewe una busara wewe? Huyu shemegi yako unayemsomesha analingana na mdogo wako? Ndugu yangu Muislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Leo maisha yote katika maisha ya ndoa, wabaya ni wamama wa waume, wabaya ni washemeji, wadogo zako, wakubwa zako ndio wabaya kwako, wazuri watakuwa wanani? Wewe mwanamke muogope Allah, acha kuchonganisha mumeo na wadada zake. Wadada zake, wadada zake ndiyo mrithi wa baba, unamkosanisha na wadada zake. Wadada zake wakahudumiwa na nani? Wadada zake wakasaidiwe na nani? Lakini kwa kuwa wewe ni mwanaume mwenye akili zisizokuwa akili, mliyechangia kifuko, mkachangia tumbo, mkachangia mgongo wa baba, unakubali kweli mwanamke ambaye mliyekutana anakuwa anakuchonganisha na dada yako mliochangia ziwa, na unakubali kwamba dada yako ndio kikwazo ndani ya nyumba yako. Unajenga nyumba, umetikitika, dada yako amekusaidia, amekuombea dua, umesoma, umemaliza, umepata kila kitu, eti leo dada yako unamfukuza kwako, sitaki ufike kwangu kuniharibia nyumba yangu. Lakini mdogo wa mke wako anakuja, kaka wa mke wako anakuja, shangazi wa shangazi wa shangazi anakuja. Hivi kweli mpaka inafikia mke wako anakwambia, mme wangu, unaona mama anavyokupenda sana, huwa hatakaja vae nguo ya mwingine isipokuwa ya kwako. Ah! Yeye hana watoto wanaume? Yeye hana watoto wanaume? Mama wa mke wako anaweza akawa bora kuliko mama yako? Wewe mwanamke mwenye tabia hiyo, muogope Allah tabaraka wa taala. Mwanamke msaidie. Pepo ya mume, pepo ya kwako we mwanamke iko kwa mumeo, na pepo ya wanaume iko kwa wazazi wao.